Karibu sana kwenye SUPATECH ya Super Breakfast. Ni siku nyingine tena ya kwenda kufahamishana mengi ambayo yanahusu teknolojia. Sauti ambayo unaisikia naitwa Goodluck Epafra, na leo nitaenda kukufahamisha mengi kuhusiana na betri ya simu yako.
SUPATECH. Super Technology ya Super Breakfast.
Hizi hapa ni baadhi ya njia ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuifanya betri ya simu yako kuwa na maisha marefu zaidi, au tunaweza kusema njia zitakazokuwezesha kutunza betri ya simu yako ili kukaa kwa muda mrefu zaidi. Ziko nyingi, lakini hizi nitakazoenda kuzungumzia hapa ni baadhi tu ya njia ambazo unaweza ukazitumia. Moja ni kupunguza mwanga kwenye simu yako. Unaweza ukawa unashangaa kidogo, ila hii ni njia ambayo inasaidia kutunza betri ya simu yako, kwani mwanga wa juu kwenye kioo cha simu hutumia kiasi kikubwa cha chaji. Hivyo wataalamu wanashauri tumia mwanga wa kati au wa chini ili kusaidia betri ya simu yako. Namba mbili ni kuruhusu power saving mode. Kwenye simu janja nyingi au tuziite smartphone kwa sasa zimewezeshwa na power saving mode kwa ajili ya kumsaidia mtumiaji wake kutumia kiasi kidogo cha chaji kwenye simu yake, na hii power saving mode inakusaidia kuondoa matumizi ya ziada ya chaji kwenye simu yako. Namba tatu ni zuia au zima baadhi ya program ambazo hauna matumizi nazo kwa muda husika kwenye simu yako, mfano Bluetooth, GPS, kwa sababu hizi kwa kiasi kikubwa huhitaji au tuseme hutumia kiwango cha chaji kwenye kujiendesha. Namba nne ni kupunguza uendeshaji wa ziada wa application. Kupunguza utumiaji wa data kwenye apps. Hii inakusaidia sio tu kusave bando, hata pia kulipa maisha zaidi betri ya simu yako, kwani unapoacha baadhi ya application kama vile Facebook zitumie data ziada kwenye simu yako bila ya kuzuia pale ambapo unakuwa haujafungua application hiyo, hufanya kuonekana bado inafanya kazi na pia kumaliza kiwango cha bando na kufifisha uwezo wa betri yako. Namba tano, zuia, ikiwezekana futa baadhi ya application ambazo huna matumizi nazo kwenye simu yako. Mfano, kuna baadhi ya application ambazo zinakuja na simu, ikiwa kama huna matumizi nayo na inashindikana kufuta, basi ni vizuri ukaizuia kwa muda ili kusaidia kutunza betri ya simu yako. Namba sita ni kupunguza notification kwenye simu yako. Kuna baadhi ya notification ambazo hazina umuhimu kwenye simu yako, lakini zinatokea kila mara, hivyo ni muhimu kupunguza. Ikiwezekana, ondoa notification kabisa kwenye application ili kulipa uhai betri la simu yako. Namba saba, jitahidi upunguze wallpaper za rangi rangi. Yapo mengi, ila haya ni kwa uchache tu ambayo yanaweza kukusaidia kulinda afya ya betri la simu yako. Naitwa Goodluck Epafra, asante kwa kuisikiliza SUPATECH ya Super Breakfast.
SUPATECH. Super Technology ya Super Breakfast.